Je, unajua umuhimu wa juisi ya limao? Kuna baadhi ya uvumi kwamba ukila limao unasababisha kukausha au kupunguza damu. Jambo hili si la kweli. Utumiaji wa limao au ndimu una faida mbalimbali, miongoni ni: 1. Chanzo cha vitamin C. Limao au ndimu ni chanzo kikubwa cha ascorbic acid ambayo husaidia katika kuboresha afya ya ngozi na kuwezesha mwili kupambana na magonjwa. 2. Antioxidant, yaani viua sumu. Viua sumu vinavyopatikana katika limao huboresha na kuimarisha kinga ya mwili kwa ujumla, ikiwemo afya ya moyo na kadhalika. 3. Kupunguza sukari. Limao husaidia sana katika udhibiti wa sukari mwilini. Hii ni kutokana na mafanikio ya baadhi ya tafiti zilizowahi kufanyika. 4. Kupunguza kichefuchefu. Harufu na ladha ya limao zinaweza kupunguza hisia za kichefuchefu na hivyo husaidia wakati wa matatizo ya tumbo. 5. Kusaidia katika ukuaji wa mifupa. Limao inachangia kwenye afya ya mifupa kutokana na uwepo wa vitamin C na madini kama calcium na phosphorus. 6. Kupunguza uzito wa mwili. Limao inaweza kusaidia katika mchakato wa kupunguza uzito kwa kutoa hisia ya ukamavu na kuchangia katika kuvunjika kwa mafuta. 7. Kuboresha uzalishaji wa collagen. Vitamin C inayopatikana katika limao ni muhimu kwa uzalishaji wa collagen ambayo ni muhimu kwa afya ya ngozi na tishu. Kuwa asilia na tumia zaidi vitu vya asili kama vyakula na kunywa maji mengi. Lala angalau masaa 6 hadi 8 usiku na pata muda wa kupumzika. Punguza au acha kabisa matumizi ya pombe. Haya ni machache katika yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina linaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.